Asante kwa neno lako. Naliinua taifa likasikie neno lako, lipokee neno lako. Vijana kwa wakubwa, wadogo kwa wazee, wasikie neno lako. Mungu wetu uliye mwema, yale mambo yote yanaonekana amani katika maisha yetu yanakuwa mtego wa sisi kutekwa na shetani. E Yesu Kristo, tunalililia taifa la Tanzania. Kama tungejua mambo yatupasayo amani, lakini kwa kuwa yanafichwa mbele yetu, tunaweza kuingia kwenye shida, tunaingia kwenye taabu, tunaingia kwenye mambo yasiyoeleweka. Tunaomba Bwana ukalisamee taifa, samee kanisa la Tanzania, yalete amani ndani yangu, ndani ya kanisa na ndani ya taifa. Unihurumie Bwana. Saa hii ninasimama nikilia kwa ajili ya taifa, nikilia kwa ajili ya kanisa. Tupe amani, achilia amani ndani ya kanisa, achilia amani ndani yangu. Yale mambo yaletayo mauti, yale mambo ambayo yatapelekea nizingirwe na shetani, nikae kwenye mtego wake, niepushe Bwana. Hata kama sijui kesho, hata kama sijui kesho kutwa, lakini leo nimejua. Ninafikiri nina amani kama vile mji wa Yerusalemu. Ninafikiri niko salama kama vile Yerusalemu, lakini sijui kama nimeandaliwa mateka. Niepushe Yesu, niepushe Yesu kuingia kwenye ngome za shetani. Liepushe kanisa kuingia kwenye ngome za shetani. Liepushe taifa kuingia kwenye ngome za shetani. Tunauweka uchaguzi wa mwaka huu 2025 kawe wa amani, katumbie amani, na kataa kuwa kwenye mtego wa shetani, kuingia kwenye boma la shetani la kutokea machafuko, la umwagikaji wa damu. Na kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa machafuko. Na wabariki wote wahubirio injili kwenye hili taifa kwa jina la Yesu. Nipe nguvu nikahubiri injili. Lipe nguvu kanisa lihubiri injili kwa jina la Yesu. Amen. Hautakuwa kwenye mtego wa shetani wa kuzungushiwa boma, na Mungu atakufanya uwe salama, na taifa lako litakuwa salama, na hata kanisa lako litakuwa salama. Mungu akulinde usiingie kwenye ule mtego wa shetani. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka ndani ya huyu mtu, iwe ni vifungo, boma lililozungushwa kwa chuma, kwa shaba, kwa tofali, na bomosha sahi kwa jina la Yesu. Achia nafsi ya huyu mtu, hata ingia kwenye mateso, kwenye mateka yako. Toka, achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha ya huyu mtu. Toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto sahi juu yake kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Rapakoyasi. Roho Mtakatifu Bwana, ruhusu nguvu zako, achilia nguvu zako ili kumfungua mtu mmoja hapa, ili awe huru bali na mateka ya shetani anayemtesa kwa aina nyingi. Natangaza kufunguliwa kwake sasa.
Funguka kwa jina la Yesu. Kila vifungo toka kwa jina la Yesu. Tangaza kufunguliwa kwako. Tangaza kufunguliwa kwako kutoka ngome za shetani kwa jina la Yesu Kristo. Adui shetani, achia uliyowaweka kwenye gereza hao watu, uliyowaweka kwenye gereza kwa jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa kwake sahihi. Toka juu ya mtu mahali hapa katika jina la Yesu. Rapoko shara basiki. Kwa jina la Yesu. Toka shetani, achia maisha yake. Mtu mmoja mahali hapa kwa jina la Yesu. Vifungo vya giza, laana na kila mikosi, hasara za namna zote, pepo wa giza uliyelaaniwa, tangaza amani, tangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Elowo shababasia repoko shakatai riko paya basia mandorobo kolia basikitaya kari abaseketele bosia nama yoko sandara bakoli abasaka ripa koli abasaka. Nguvu ya Bwana ikusaidie, nguvu ya Bwana iwasaidie nyote kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, pokea kufunguliwa na Bwana, pokea msaada wa Mungu kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Kanisa zima, kila mmoja apokee msaada wa Mungu. Sisi sote Bwana utupe nguvu za kuhubiri Injili, za kutangaza matendo yako makuu. Watu wengine tuwaonee huruma, kwa sababu Bwana umetupa nguvu za kuwafikia hao watu wengine. Hatuwezi kuwafikia wengine sisi tukiwa tumefungwa, lakini Bwana ukitufungua sisi tunazo nguvu ya kuifikia jamii kubwa ya Tanzania. Mungu, liponye kanisa la Ilomba, ponya watu wa kanisa hili, ponya kanisa la Mbeya, ponya kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu, amen.